Shoga.
Bibi mkeka wa nini? Nikaaga hapo utake mkeka kwako hapa.
Sema hamna.
Nao mikeka kibao.
Ehe, nipe story shoga.
Story ninazo tena kibao.
Wacha.
Kwanza umeniwahi kuja hapa. Nitaka nimalize kupika hapa. Nile ugali wangu nishibe. Nije huko huko kwenu.
Na umbea wako shoga yangu.
Umbea wapi wewe?
Maana wewe sikuwezi.
Na huwezi kuniweza, nina mambo mazito.
Ehe.
Ramsa kanifanyia surprise ambayo sikutegemea kabisa.
Wacha wewe.
Cheze ya mahaba wewe.
Kweli. Una makubwa shoga yangu.
Tena nina mazito.
Na madogo yana nywele shoga yangu.
Kwanza ngoja nakuletea surprise yenyewe.
Nendaga mwenzangu na matembele na asubiri mpaka nianze.
Nimekuzoea. Unasubiri nini wewe?
Matembele?
Kwa babako hapa.
Kumbe unajua wapi?
Wewe.
Kandili. Ufanye haraka humo ndani eh? Wow.
Yako, sio kufanya kitu kama hiki.
Kweli nikutangaza.
Cheki kwanza anavyonipenda. Kiume.
Mazuri.
Tena sana.
Wow, bonge la insa.
Simtamani sana mpenzi wangu.
Maisha huo.
Wewe handsome kama unaacha kujishaua.
Ah, kaniletea maji ya kunywa. Maana mpaka kiu.
Chezea Ramsa kakutia mpaka kiu.
Inaonekana Ramsa ana mapenzi ya kweli. Mbona mimi mpenzi wangu hajaninunulia zawadi hata siku moja? Hata kama ni wa rafiki yangu, lazima nitampindua.
We Lisa. Lisa.
Ushaniletea?
Kwani vipi?
Hamna pesa.
Mbona unaonekana una mawazo?
Hamna, kawaida shoga yangu. Alafu nilikuwa nimeagiza mwenzio ikapitia tu mara moja hapo.
Poa, ngoja na mimi niingize vitu. Nipeke na zawadi zangu.
Ah, shoga yangu. Fanya uje unisindikize maana hapo.
Poa.
Fanya haraka humo ndani bwana.
Na wewe na unawahi nini?
Ah, si unajua nyumbani kule.
Ungekuja toka jana haraka.
Wewe acha tu shoga yangu, mamangu mwenyewe unamjua. Au sio mgeni wewe na mamangu?
Najua kwanza.
Wewe mamangu. Una tabia mbaya wewe.
Nimefanya nini?
Yaani ujikote mpaka nikufuate.
Si unajua majukumu?
Kwa sababu ya yule mama yako eh.
Kuna ila nikwambia kitu Meja.
Eh.
Fanya haraka ili mradi ni wai wale washikaji. Nikichelewa tu atanikata hata masikio.
Haya. Unajua shemeji? Unajua ni mzuri.
Hamna wa kawaida.
Si nianzie wapi?
Anzia kokote tu.
Mimi nitokea kukupenda sana.
Acha masiala yako shemeji.
Niko serious, nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu.
Acha masiala yako.
Kweli shemeji, mimi nakupenda.
Ah, wewe unanichelewesha bwana.
Shemeji, nifikirie basi. Mambo.
Poa, niambie.
Poa. Basi. Samahani, na shida na kidogo.
Bila samani.
Sogea basi.
Wewe si ndio mwenye shida?
Haya, poa. Vipi?
Poa.
La siku.
Nzuri.
Si nianzie wapi?
Wewe anzia tu kokote.
Jibu langu vipi?
Kiukweli Lisa, kuhusiana na jibu lako. Unajua mtu mwenye akili zake timamu huwa anapolipata jambo analifanyia kazi. Ulivyonifikishia lile jambo nikaona bora niombe ushauri kwa rafiki zangu. Wamenishauri uwe mpenzi wangu.
Asante kwa kukubali ombi langu.
Haya, sasa huko ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa najipitisha kwenu, nikikuona tu roho yangu iliziki.
Mimi mwenyewe nilikuwa naenda zangu kazini. Sasa leo na gari kwa ajili yako, leo na kwa off.
Wacha wewe.
Ni siku ya kuoneshana maujuzi tu. Sasa tutoke kama vipi?
Twende hii.
Yaani wewe mambo yako wewe. Wewe unaona rafiki kama sasa hivi vile.
Ni thamani upendo au mazuri majengo au yule mwenye malengo tukutane pamoja tu.
Wewe malaya, acha hiyo kazi yako.
Asa ndo salamu.
Sina shida salamu yako na wala wewe una umuhimu wa salamu yangu.
Kwa nini?
Unajua ulichokifanya?
Nimefanya nini?
Unajua ulichokifanya? Ramson, una kipi usichokifahamu baina yangu mimi na Lisa kwamba ni marafiki toka shule, eti leo unatembea naye.
Nani kakupa habari hizi?
Rafiki yako,
Rafiki yangu? Rafiki yangu gani?
fikiria ni rafiki yako gani anayenielewa mimi?
Mimi nina marafiki wengi.
Mtani.
Mtani? Ina maana mtani yule anataka kunitilia mimi supu ya nazi katika mapenzi yangu.
Utajua mwenyewe, ukweli utabainika. Za mwizi 40, ipo siku nitawakuta. Malaya mkubwa wewe.
Shani, we Shani. Shani. Mimi nasema umtani ananitafuta huyu. Na asubuhi namfuata kwa kuona namfanyia kitu kibaya mwenyewe atashangaa. Inawezekana mimi akaniambia huyu yeye na atanitambua. Mimi akienda mimi nakufanya chochote kile kibaya. Wewe
Bwana Ramsani ni mguu wa kwako.
Huo kwangu kuhusu nini? Tena afadhali nilivyokukuta.
Kwani vipi vita au?
Yaani wewe ni mwanaume lakini una homoni za kike.
Ramsani au matusi ndugu yangu. Kuna nini sasa?
Matusi eh? Wewe mwambia nini Shani?
Sasa sijamwambia kitu chochote.
Unaifanya hujui eh? Wewe kenge nini?
Ramsani mimi kenge.
Wewe kenge.
We kavu nini? Sasa unanigomeza mimi kujua nani tatizo? Nini tatizo sasa?
Tena nakwambia hivi, kwanza leo rafiki uishi na lako ni kwa nyumbani.
Nakwambia unitishi, nakwambia ukifika nyumbani ndio kukata hata kiuno chako.
Nakufanya kitu kibaya ulimwengu mzima unaona vizuri. Na ndo tutaona sasa.
We boya nini?
Mwe unaenda huko. Wale wako sasa nikuone.
Jikatae huko. Usilingie mwili hizo nyama tu kwenye sambusa zipo.
Unasemaje? Sasa nakwambia hivi rafiki ninapingua lako kuja nyumbani.
Ndio nimesema hivyo. Usije hata kwetu.
Nakufanya kitu kibaya mtamzi wa kivita na mimi sio. Wewe mwewe, nenda huko.
Nakwambiaje ukifika nyumbani nakuvunja hata kiuno.
Wewe kenge nini?
Toka hapa. Toka hapa.
Muangalie kwanza.
Pezuri wewe.
Miguu kama pesa gari.
Sura ngumu kaki kibao cha ujenzi.
Nenda huko.
Toka hapa. Pezuri mkubwa wewe.
Mpua kashuma Pasaka.
Toka hapa.
Bwege.
Nyang'au wewe bwiga.
Mwana mzima anakuambia mbea bwana.
Nakwambiaje usifike kwetu.
Nenda huko.
Unakuja umenishtua wewe.
Yaani mimi nataka nitoke tu niende kazini, naangalia hivi na tupa jicho na kuona wewe.
Una lolote kwa ajili ya dirishani?
Nikasema ngoja nianze kama mkimbia riadha naanza kukufuatilia sasa.
Yaani mambo yako. Yaani hapo ulikuwa unamvizia mamako sasa hivi.
Na mimi kitu kilichoniweka hapo ni kuona. Unajua mtu anapofanya kazi nzuri anastahili pongezi. Niambie kwanza. Unachota wewe? Mvivu wewe?
Mimi sio mvivu, hata mamangu ananitambua. Nipe story.
Subiri kwanza, tunachota maji tutafuta pause hapo ndo tunaanza sasa. Kuna story kibao.
Wacha.
Moto moto.
Wacha.
Wewe mwenyewe utapenda. Unajua mtu ukimfurahisha hata stories zinamiminika zinazo.
Ona unaniendelea bonge la zawadi.
Umeliona kwanza zito hili?
Sasa hilo zito tu hilo ningekuletea mindoo hivi. Na ningejua unanifuata nyuma nyuma wewe, kuna midumu hivi. Ningeona.
Alafu sasa uzuri wake sema ukipiga moja tu ishajaa.
Ndio hivyo. Basi unavyoingiza kipozi, si udumbukize tu.
Tafute maji.
Unanimwagia maji bwana.
Na kujidekeza.
Angalia.
Ah, kwa vizuri nadhani hapa hapa.
Unamwagia maji. Vipi? Nipe story.
Yaani hapa nina story hivi. Ila kitu hichi kimoja. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, hivi mpaka mtu anajinyonga kisa mapenzi nini?
Wewe naye una makubwa wewe.
Sasa ndo nikajua. Yaani wewe kiboko.
Wacha.
Yaani sasa hivi mama, jiachie, jishaue. Ujiachie mtaani. Na mimi sasa hivi natembea na linga na vimba. Nasema sasa nina jembe, na sululu sina jembe.
We malaya.
Nilikwambiaje?
Hata salamu.
Sina shida salamu yenu nyinyi wa malaya.
Malaya anachata. Unachokea ndio maana yake. Huyo malaya yako nitakukurusha.
Lisa, Lisa.
Ramson. Unajua sisi ni marafiki. Tena urafiki wetu umekuwa kama ndugu.
Alitambua hilo.
Mimi naona ugomvi wa jana tusahau. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Hivi pata picha wazazi wakasikia kwamba mimi na wewe tumegombana, hatuongei, hatushirikiani katika mambo yetu. Hujui kuwa tutawakwaza?
Sikufichi mtani. Yaani uliniboa, yani kishenzi yani. Yaani ushukuru kwa vile rafiki yangu, tuangua mtu mwingine nisingekubali. Yaani ningefanya chochote hata kuuana tungeuana.
Tena afadhali mwakuta malaya nyinyi. Ramsa ni mguu kwa kwako. Nilikuwa naenda pale kwenu. Hivi hivi vizawadi vyako ndivyo vilivyokuzuzua. Ukajua kwamba wewe kwangu umefika. Sikio nikwambie Ramsa, sikuanza na wewe, na wewe hautakuwa mwisho. Niliwezaje kukupata wewe nikashindwa wengine? Kwanza sikupendi. Sikutaki. Pili, nakuomba kuanzia sasa achana na mimi.
Nenda huko.
Nitaenda mimi.
Muone kwanza.
Nani huyu nambamiza?
Niambie kaka. Sita vipi?
Safi mambo. Namuulizia Ramsa.
Ramsa. Oya Ramsa ni?
Lazima. Oh.
Kuna mgeni wako huku.
Ah, poa babu.
Lazima pige kisobisobi.
Hamjafungana tu hapo nyewe.
Cheka. Yaani bamiza.
Anajileta mwenyewe.
Ah, unazingua kweli nyie ndugu zangu.
Ah.
Mambo sister.
Poa, niambie.
Poa, karibu.
Asante. Mama kanituma, kaniambia nilete gari hapa na kanielekeza kwamba huwa anaosha hapa.
Ah, poa, kama vipi nini? Utansubiri pale.
Sasa sister.
Oya Neli, washa mashine. Oya mtani, kama vipi set vitu basi hapo tuanze kazi.
Mama.
Shwari mambo vipi?
Poa.
Oya fresh. Poa. Wewe, fungua maji huko babu.
Sijapungua mwanangu. Utaniweza kijana?
Kijana huyu ni mzuri sana. Moyo wangu ghafla umetokea kumpenda. Na kwa nini anafanya kazi hizi? Nipo tayari kufanya chochote mpaka niwe naye.
Oa Neli, zima. Wewe nzime. Tayari.
Tayari.
Yeah. Iko fresh.
Lamson, shika hela.
Sorry, unaweza ukanipa namba yako?
Dada, namba umepata.
No, sihitaji ya kwako.
Namba zangu 0718.
Asante.
Ah, poa. Oya mtani, kusanya basi vifaa hapo kama vipi nini? Tukatulie basi. Poa.
Oya brother, gari tayari.
Nyerere kasema, vijana fungeni mikanda, Nyerere kasema, vijana fungeni mikanda.
Kuna nini huku? We mtani.
Namba.
Mbona hivi?
Hamna kitu hapa.
Hamna kitu wakati wote kunivunjia ukuta wangu hapa. Sina haja kama yako. We mtoto Lisa wewe. Kilichokuleta hapa nini? Unakuja unapiga kelele mpaka naamka ndani. Ndio heshima ulizofundishwa kwenu huko. Unataka kuniletea heshima ya kambale hapa, mtoto ndevu mkubwa ndevu, si ndio? Hamna eh? Sasa kama heshima hizi ziko huko kwenu sio hapa. Wewe Lisa wewe. Kwanza nini kimekuleta hapa?
Baba tusamehe.
Babu. Shwaini kabisa. Ha, nimewasamehe. Lakini kelele kelele hapa mimi sitaki. Sawa?
Lisa, unacheka nini? Unaona mazuri hapa? Utanitafutia matatizo wewe.
Babako mkali eh?
Kilichokuleta nini?
Haya. Cheka kwanza. Ehe, kichwa mimi huko. Nimekuja hapa unisingize na Lamsan. Eh.
Itakuwa ngumu.
Sitakuwa ngumu vipi wakati ule rafiki yako jamani. Sha.
Kwani kuna Lamsan upajui?
Napajua sana lakini nimekuchagua wewe unipeleke.
Oh.
Maana kupendaga.
Sasa zingua wewe.
Eh, wewe mwoga. Unamfunza kwanza hapa.
Niko bwana shemeji yangu. Ah, mbona demu sina nifanyeje?
Wewe naye mzee nimekutafuta wewe nani?
Basi sina.
Domo zege wewe.
Unajuaje? Sasa sikia, kama nilivyokuambia. Ndio mshikaji nimegombana, ni mkorofi kweli kweli.
Kwa nini?
Tuachane nayo. Naenda kuchomoa na mpiga madrama huyo.
Na muwai kwa sio muende huko mnisahau.
Usijali sasa hivi.
Haya poa.
Poa.
Hoi.
Ambie Lamsani, mzee wa upepo wa watoto. Mama
Hivyo hauelewi eh? Yaani chizi alokuloga wewe na yeye kalogwa.
hivi tena ndugu yangu?
Hivi mtu akwambia kitu hataki wewe uelewi? Natamani nikurukie hivi nikumwate.
Ah, Lamsani, mimi sijaja kwa hayo yote.
Kisha kuleta
Lisa.
Lisa.
Naona sasa hivi unatoa vijino kangili. Baada kusikia Lisa.
Anasemaje wewe?
Mimi sijui kwanza kaniboa. Kafika nyumbani kanistua baba yupo kafoka kishenzi yupo nje nenda kumsikilize bwana.
Ah, tunaenda wote bwana. Hapo na bahati mama hayupo. Basi mwaminifu hivi hivi. Niambie toto la kipipa. Oh, wow.
Wow. Mambo.
Wanaambia mchumba wangu mzuri kuliko wanawake wote duniani.
Mbona umechelewa?
Shemeji kachomoka hajachomoka.
Amesha.
Sasa.
Unajua wanifanya mimi chuma na nila kwa kutu.
Kwa shemeji. Sisi tunamuongeza kidogo, naomba tupishe.
Haya bwana sina changu bwana. Ngoja mjimwae mwae.
Baadaye.
Haya bwana.
Niambie.
Poa.
Nakuona leo mwenye tofauti.
Kuna bonge la kazi nilikuwa nafanya.
Kazi gani kufanya uvue shati?
Nilikuwa nafua.
Kwa hiyo nataka nikose kuanika au?
Hamna, nitafanya mwenyewe la nini? Lete story kwa sababu nataka niwahi nikafanya mishemishe faster faster kwa sababu nina safari nataka niende.
Wewe. Kwa mwingine nini?
Hamna, si unajua mimi na pesa tena kama Masai na ugoro.
Nikwambie. Nina bonge la surprise.
Ah, nakusikiliza wewe toto la kifipa. Acha nivimbe.
Ehe.
Anza kufurahi basi.
Hata na fly hivi. Si nimefly.
Si nianze wapi?
Wewe tena? Anzia kokote kule.
Unajua nini? Na mwezi mmoja sijaziona siku zangu.
Acha masiala yako.
Hii sio masiala yani.
Mimi sipendi, unajua utani.
Shi, sasa mimi nakutaniaga tangia lini?
Oho, kila siku nishakwambia mimi utani huo sipendagi bwana. Ushaanza kuniboa tena.
Jamani. Sasa umeshaanza kuniboa vipi sasa?
Mimi nishakwambia kila siku masiala hayo mimi sitaki. Kwa nini uniletee kila siku?
Kwa hiyo umekasirika.
Ya.
Eh?
Sasa ngoja nikwambie. Ulotafuta naye kuni ndio akuota naye moto.
Nimetafuta naye nataka tuote wote.
Wewe tena sitaki kabisa mambo hayo.
Lamsa. Ina maana baada nakuambia nina ujauzito ndio unanikataa sio?
Tena nitakufanyia kitu kibaya, watu wote watashangaa hapa.
Ina maana mimi nipeleke wapi hii mimba?
Mimba ya nani?
Lamsa, kumbuka nilipofeli darasa la saba babangu alikabisha kwa mamangu. Sasa nikipata ujauzito matatizo tujue kwa kwenda naenda wapi mimi?
Nendani huko huko.
Siondoki.
Tena kama mmoja ondoka.
Mimi siondoki.
Wewe nitakuharibu.
Lamsa, mimi naipeleka wapi mimba?
Nitakushindilia ngumi za kila aina ya ukabila wewe.
Lamsa, mimi naipeleka wapi mimba hii Lamsa?
Nitakumwaga mwaga kila kiungo, kila mwananchi atakayekuja hapa astuke wewe.
Lamsa, mimi naipeleka wapi mimba?
Niache!
Lamsa, mimi naipeleka wapi mimba hii?
Nitakukata kata vipande. Watu wote wakija washangae hapa.
Lamsa, mimi naenda wapi?
Naomba uondoke. Niache wewe.
Lamsa, mimi naenda wapi?
Nitakutimba.
Lamsa, mimi naenda wapi mimi?
Yaani nitakusaga saga, nitakuumiza.
Mimi namweza nini baba?
Naomba uondoke. Naomba uondoke, nisikufanyie kitu kibaya. Wewe ondoka.
Lamsa, mimi naondoka. Utaniona.
Wewe mshenzi nini? Kwenda! Pumbavu wewe. Nitakuumiza mimi.
Mtani.
Naomba.
Umemfikisha ujumbe wangu rafiki yako Ramsa?
Jana nilimwambia, nimemfikishia.
Sasa yuko wapi mpaka saa hizi?
Alisema anakuja.
Mpigie simu aje, babako ana safari anataka kuondoka.
Simu yangu yenyewe imezima chaji mama.
Fadhali huyo.
Oh baba.
Karibu karibu.
Na nimechelewa kweli. Shikamoo baba.
Marahaba marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Ah sister.
Vipi?
Kwema.
Kwema.
Niambie ndugu yangu.
Ah bwana, nilikuwa nishaanza kupokea lawama.
Karibu sana.
Asante sana maana niliposikia kuna wito, nikaona bwana nifanye kazi zangu haraka haraka ili nije kuitika wito.
Na kweli manake wazee wakiita lazima uwahi.
Sawa sawa. Unajua vijana, hakuna kitu kizuri kwa wazazi kama heshima.
Sawa sawa.
Ukiitwa kidogo tu umefika kama wewe.
Baba bwana.
Mimi na mama yenu tumefurahi sana. Kikao hiki nimekitisha mimi na mama yenu.
Ndio.
Kama mnavyofahamu umri mimi sasa unapita.
Sawa sawa.
Imefikia wakati sasa kuwapa usia wanangu. Maisha yanatakaje? Unakwenda wapi? Unarudi wapi?
Baba, samahani kidogo.
Bila samani bwana. Inawezekana ikawa neema hiyo.
Halo? Ah, ehe. Ulikuwa unasemaje? Ije kwenu? Kuna issue? Ah, kuna issue. Basi sawa. Sababa, nilikuwa naomba udhuru kidogo. Huyu waga bosi wetu tunamuoshaga oshaga gari, nasema niende kwao.
Ona? Maneno ya mkubwa akishazungumza hayakauki kama mate. Unaona?
Na wala yaanguki chini lazima.
Baba bwana. Sasa baba, mimi naona bora nikimbie ni wahi.
Wewe nenda nenda.
Sasa sitamwacha ndugu yangu, naenda kusikiliza nitamstua tu.
Haya.
Nzima.
Unatumia kinywaji gani?
Chochote kile.
Okay. Karibu.
Asante. Wazazi wako wapi?
Wamesafiri toka jana.
Uliponipigia simu yako nilikuwa kwenye kikao, nikaomba uzuru faster. Nikaenda kujiandaa huyo.
Wanaye kwa kazi. Niambie.
Nakusikiliza wewe.
Unajua nini? Toka siku nimekuja kule kuosha gari mwenzio silali sili kwa ajili yako.
Acha masiala yako, kuwa serious bwana.
Mimi niko serious.
Unajua uliponipigia simu yako nilikuwa kwenye kikao, nimeacha kikao kwa ajili yako. Kaja mbio mbio, najua mishe za kazi.
Unapenda mishe za kazi. Mimi nakwambia nilichokitia ndio hicho. Ramsa, nimetokea kukupenda sana.
Unataka kusababisha matatizo.
Hamna matatizo yoyote. Wewe hata usiogope.
Unajua ni mwanafunzi?
Haijalishi Ramson.
Wazazi wako si watu wa hali ya kawaida. Nitafungwa mimi.
Hautofungwa. Mimi nakuhakikishia, yaani hautofungwa. Kwa jinsi ninavyokupenda sitowezi kuachia ukafungwa vivi.
Sikiza nikwambie, mamangu ananitegemea. No. Leo na kesho kutwa nimekuja nimefungwa.
Haufungwi. Mimi nitafanya kila njia, mimi hata mbali nitaenda kuishi na wewe.
Mimi nadhani badilisha mada. Weka mada ambayo uniitia.
Ramson. Hii ndo mada nilokuitia.
Kama ndio hivyo basi bora niondoke.
Ramson.
Mama Ramsan. Mama.
Nasema mwenzako nimechoka, nataka kulala mama.
Mbona mapema mama?
Nimechoka.
Mama, mimi nina mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani tena saa hizi mwanzo nataka kupumzika mwanangu.
Mama, mimi nadhani nimekuwa.
Ndio.
Sema kama nimekuwa. Mimi nataka nioe mama.
Yeye anataka kuoa?
Ndio.
Mbona haraka sana mwanangu?
Ndio mama, kwani vibaya?
Lakini hali hapa nyumbani si unaitambua mwanangu? Hali yetu jinsi ilivyo.
Ndio mama.
Tangu 2004 baba yako amefariki. Wewe ukiwa bado mdogo tu. Na nilikwambia sababu gani iliyomfanya babako afariki. Aliamua kunywa sumu akajiua kwa sababu ya maisha magumu. Na tangu wakati huo maisha hayajabadilika. Yako vile vile yanaendelea na ugumu. Wewe mwenyewe unaona. Kutwa mama yako ni kwenye vitendo vya kulima, mara mtu akitaka maji afyatue matofali, mimi nipo na mandoo ya maji. Mwanangu sikatai, sasa hivi umekuwa unanisaidia saidia, unakwenda kwenye vibarua, umekuja na unga, umekuja na vidagaa tunakula. Sasa haya mambo ya kuoa mwanangu, mbona itakuwa vigumu sana?
Mama, mimi naona umri wako umeenda, nataka taje kukusaidia saidia vikazi mama.
Mimi najua umri umekwenda na napenda sana nipate mtu kunisaidia kazi. Lakini sasa mwanangu, tutamweka wapi huyu mwanamke? Mbona nyumba hakuna? Nyumba yenyewe yuko hatujamaliza. Afadhali tungemaliza hata kachumba kamoja huko mbele.
Mama,
Ungepata chumba cha kulala. Sasa tutamweka wapi?
mwanamke akikupenda kokote mama analala.
Haiwezekani. Wewe mwenyewe hata kitanda huna. Kulala kwako hapo kwenye kochi. Kama pusi.
Ndio.
Yaani mapaka ndio wanalala kabisa. Na huyu mtoto watu utamlaza kwenye kochi? Mwanangu, mambo taratibu. Haraka haifai. Subiri mwanangu, tujiunge unge, tupate hata tubati tubovu tuwezekezeke huku kusudi na wewe upate chumba cha kulala mwanangu. Yaani tukimaliza tu utahangaika, basi utapata mwenzako. Mimi bwana nitafurahi.
Basi mimi nadhani mama, mimi nashukuru kwa ushauri wako mama.
Sawa sawa mwanangu, nashukuru.
Mimi nadhani lazima nikusikilize mama yangu.
Sawa sawa.
Basi mama, haya mimi ni hayo tu ambayo nilokuitia mama.
Umeshiba au nimekuuzi mwanangu?
Mama, nimeshiba.
Wewe.
Yaani lale.
Haya bwana, ngoja bwana. Maana kesho nimeambiwa asubuhi nifike pale kwa Mama Halima. Nimulimie kile kiingo chake kile. Nipate hela kidogo. Na miguu inaniuma.
Haya mama.
Hey, acha. Haya baba, ngoja nikalale.
Haya mama.
Haya.
Ile nitaiweka baadaye.
Mke wangu, unaonaje haya maisha?
Maisha mimi nimechoka kwa kweli mume wangu.
Choka.
Nimechoka sana. Ni maisha tunaishi magumu na tutaishi hivi mpaka lini?
Unamaanisha nini?
Na maanisha tukauze lile eneo, tumalizie hii nyumba. Watoto kusoma wamekataa. Mwingine sijui magari kuosha, mwingine ndo hataki kabisa yeye kiduku kiduku na yeye. Sasa tunafanya nini? Si bora pesa zetu tujenge nyumba yetu ishe tukae.
Sasa tunapouza lile shamba halafu sisi tutalima wapi?
Kwani lazima tulime? Tutakuwa na nyumba mzuri, itakuwa mzuri. Itakuwa poa hata wageni wakija.
Mimi sikutegemea hata mara moja kama wewe ungekuwa na mawazo kama haya. Kumbe mke wangu umekuwa.
Nimekuwa toka uliponiona niko mdogo mpaka leo hii.
Basi mke wangu, mimi niko pamoja na wewe.
Mimi nakushangaa ule uko usiku.
Basi tuko pamoja sana na wewe.
Bwana wewe. Chekesha wewe.
Ramsa.
Shikamoo baba.
Marhaba, karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Bwana, mbona hivi?
Hamna baba, nipo kawaida.
Upo kawaida?
Hamna baba, ningekopo na matatizo ningewaambia nyinyi ni wazee wangu.
Lakini Ramsa, wewe sio kawaida yako. Wewe ni mchangamfu sana.
Ni hali ya kawaida tu binadamu kubadilika badilika, unaweza ukalala ukaamka hivi kesho hivi.
Au kuna matatizo?
Hamna.
Au na
Siumwi mama. Sijui ndugu yangu mtani nimemkuta.
mtani yuko.
Yo.
Mtani! Mtani we! Ramsa iko nje huku.
Au umegombana na mwenzio?
Hamna baba, ningegombana ningewaambia mimi ndo wazee wangu.
Ah.
Ambie ndugu yangu. Asante.
We mtani.
Naam baba.
Mbona mwenzio amekuja mnyonge hapa? Umegombana?
Hatujagombana baba, labda nimuulize vizuri. Vipi?
Hamna. Baba, si tuna mazungumzo kidogo hapa. Tupo hapo mama.
Haya, nendeni.
Ya usalama
Usalama baba, usalama.
Vijana mume wangu wewe.
kweli. Kweli vijana. Manake amenishtua. Sio hali yake ya kawaida.
Utajua na wenyewe. Unajua mambo ya vijana. Ukishachukuliana vibibi vibwana basi matatizo.
Sasa mke wangu, jua linapanda hivi.
Mungu anataka
Fanye mpango basi tule.
chakula.
Hamna kufanya mpango.
Haya.
Kuchanganya yani unakuja nayo unajua la.
Hamna, ya kawaida tu. Ndio maana ndugu yangu nimeamua nikufuate.
Aha.
Ndugu yangu mtani, katika huu mtaa wa Kivuli hapo sina rafiki zaidi yako wewe. Waliobaki wote masnichi, ndio maana nilipatwa na tatizo nikaona bora nikwambie ndugu yangu.
Nakusikiliza.
Ndugu yangu, sinamjua tena bi mkubwa pale Omu. Jana nikamwomba ushauri kuhusiana hapa nyumbani nimletee kamkamwana ili kawe kanamsaidia saidia kazi kutokana na umri wake jinsi unavyoenda. Baba ndugu yangu, kama nimedandia mtumbu wa vibwengo.
Lamsa. Baada ya Mungu aliko juu mbinguni, Mungu wa pili hapa duniani ni mama.
Sawa sawa sawa.
Naitambua. Na baraka zote anatoa mzazi. Sio nielewa hiyo.
Nakuelewa.
Mimi naona ngoja niungane na mama. Lamsa sasa hivi wewe bado kuoa. Kazi zetu za kuungaunga Lamsan, leo buku 2 buku 5. Utamlisha nini mke wako?
Mtani, labda nikuulize swali. Mwanamke akikupenda si sehemu yote ile anakaa.
Sikufichi Lamsan. Wanawake wa sasa hivi, wanawake wa sasa hivi wasikudanganye. Huko mtaani kwa mtadanganyana, lakini mkiingia ndani pocha ilipi? Sidhani kama atakuelewa.
Okay, ushauri wako kwa hiyo.
Ushauri wangu Lamsan, usioe. Wanawake sasa hivi waishafanya ni pesa ile ndio leseni ya kuendesha mapenzi. Sikufichi. Leseni hiyo unayo kaka.
Poa ndugu yangu, mimi nadhani hata mama alivyoniambia nilikubaliana naye, nikaja kuangalia na wewe rafiki yangu utanishauri vipi. Mimi nashukuru kwa ushauri wako. Acha nimechoka sana, nende nikapumzike hivi. Wewe uelekee ile ofisini la ustegele.
Ah, no, mimi leo siendi ofisini bwana.
Una kazi gani una?
Da, ndugu yangu nimechoka.
Mimi naona tusichoshane baadaye, maana wazee si unajua kule wana wasiwasi kishenzi yani.
Poa, haina mbaya. Lakini kaka, kumbuka nakupa msemo na mimi.
Poa, baadaye bwana.
Poa, haina noma.
Oh. Karibu. Hamna, mimi kwa nilikuwa kinywaji. Nimeagiza nilikuwa sina hata hela. Mimi nakusikiliza wewe. Yale umeniuzi wewe. Uniganisha mpaka nikawa naogopa.
Habari yako dada? Salama. Saidieni. Niletee maji.
Najua wewe kila unaponipigia simu, si niseme una bahati mbaya, si bahati nzuri. Yaani kama leo hapo unanipigia simu, nilikuwa nipo mishemishe pale ya kuosha.
Yaani wewe kila siku nikupigia simu kwa mishemishe.
Unajua tena mishemishe ndo zenyewe. Mamangu ananitegemea. Ndio hivyo lazima nipambane na maisha.
Karibu. Sawa kata na ite. Poa. Niambie.
Mimi nakusikiliza wewe, nimefuata wito.
Nadhani zile siku mbili zimeshafika, kwa hiyo ndio nimepata jibu langu.
Unajua wewe ni mwanafunzi. Sitaki nikuharibie maisha yako. Mimi sitaki niharibie maisha yako. Mimi naomba usome.
Kwani mimi nilikwambiaje? Nipo tayari kwenda kuishi na wewe popote pale.
Wewe acha kujidanganya. Wazazi wako ni watu wenye pesa. Sasa kukaa wapi mpaka tusionekane? Au unataka kusababishia matatizo mimi mamangu ambaye ananiangalia.
Nishindwe kumhudumia.
Sikia nikwambie Ramson, nataka unipe jibu hili, unanipenda au haunipendi?
Labda na mimi moja. Siko tayari kutembea na mwanamke kwa ajili ya maisha yangu.
Ramson, umenipotezea muda wangu. Sasa nachokwambia kuanzia sasa, naomba usinijue, nisikujue, na namba yangu futa. Nasahau kama nishawahi kukupenda. Maskini mkubwa wewe.
Wili, wewe sasa tuwe marafiki tu.
Ladies kola jana.
Disco ya jana wewe unaweza kucheza mziki kushinda mimi wewe?
Mimi ndo mtoto wa kifipa.
Eti mtoto wa kifipa utashindana na mimi mtoto wa kingoni?
Utashindana mimi mtoto wa kifipa?
Ai.
Angalia kwanza. Dada bado. Maana tumeacha vyombo vinachemka.
Pole pole.
Hamna mfuko na mafuta. Huo mfuko hamna. Twende shoga yangu, maana wewe ndio bodyguard wangu.
Kama kawaida yangu mimi tena.
Nipe story, maana wewe mbea mtaani kwenu wewe.
Sasa mwanamke bila umbea unafikiria itakuwaje?
Umezidi shoga yangu. Wewe
Nini? Lisa. Wewe na Lamsa si wapenzi jamani.
na makubwa shoga yangu.
Makubwa gani?
Wewe acha tu. Tuondoke.
Tuondoke gani bwana, niambie bwana Lisa.
Wewe acha tu.
Hebu niambie bwana.
Lamsa tangia nimemwambia na ujauzito wangu hataki hata kuniona, ndo kama hivyo unavyomuona.
We.
Ndio hivyo shoga yangu.
Kwa hiyo ufanyeje nini mama?
Nifanyeje? Mama nini?
Mamako umemwambia? Mamako umemwambia?
Mama
Sasa kumbe
naanzia wapi? Wewe mamangu unamjua?
Wewe sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie Lisa. Kweli mimi ni rafiki yako, lakini uwezo wa kukusaidia ili shuzi uliokuwa nalo, uwezo huo mimi sina. Ukagalegale, ulie, ujue vyovyote vile utakavyoweza kufanya mpaka umwambie mama yako.
Jaribu.
Sio utajaribu ufanye hivyo.
Tamwambia.
Sasa utafanyaje na maisha yenyewe ndio haya.
Mama bwana tufanye ufumbuzi basi tusichimbe vya kwetu. Nimeshachoka maisha.
Taangalia maisha ndo maisha. Pesa inakuwa ngumu.
Yaani baba pamoja na ujanja wake wote anashindwa kuchimba kisima.
Sasa hii ni doti kubwa hii. Mimi muoga wa mbwa.
Mama na ujanja wako wote unaogopa mbwa.
Ah, mwenzangu mimi na mbwa. Kaka. Mbali mbali.
Kweli kazi. Ndio tushafika tena kuvuta mimaji, mimi nakereka.
Bwana.
Basi yani. Kuvuta maji yani ninachoka.
Maji yenyewe.
Yani. Mpaka nataka kudumbukia jamani.
Jikaze na wewe.
Na sisi tujitahidi mama tuchimbe kwetu.
Na wewe jikaze.
Shule yenyewe kama hii imeshachoka. Mama. Kuna kitu nataka nikwambie.
Usiniambie nyumbani, uje uniambie huku. Kitu gani?
Mami mjamzito.
Unasemaje?
Una mimba mama.
We mtoto. Sikuelewi. Mimi nitamweleza nini baba yako? Unakumbuka babako aliposema ulipofeli darasa la 7 akanikabidhisha mimi? Eh?
Na akasema ukipata mimba mimi na wewe nyumbani pale tu hapakaliki. Hivi unavyoniambia sisi tutaishi wapi sasa? Tutakwenda wapi? Aya, hiyo mimba kakupa nani?
Ramsani kaikataa.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi na wewe mguu wako na mguu wangu kwa huyo Lamson nakupeleka huko huko kwa Lamson. Na maji yenyewe mimi sicheki. Fanya haraka tuondoke nyumbani. Kwambia, wewe sikunivurugia maisha mimi. Eh? Wewe kuvurugia maisha mimi nikuvurugia maisha kwa sababu gani? Haiwezekani. Hebu twende bwana, nakwambia twende. Ala? Ubaki na nafsi utaki. Na leo atanitambua huyo Lamson sasa sijui Lamson, sijui Lamsa, Lamsa ndio hapa. Haya twende, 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 twende.
Eh?
Huyo Lamson tumemkuta.
Lamsani. Vipi? Mbona unakuja kwa gaziba namna hii kwa sababu gani?
Lazima nije niko lazima. Namtaka huyo Lamson.
Una shida naye sio?
Ndio.
Lamsani! Lamsani we! Hebu njoo huku. Bwana njoo mwanangu, mbona unakuwa kiburi namna hii? Hebu njoo usikilize, kuna wageni huku.
Sasa nimekuletea huyu. Ukae naye hapa hapa. Hiyo mimba ulomtia atazalia hapa nyumbani kwako.
Umletee nani?
Wewe
Kwanza chapata taarifa zenyu wachawi kisha mnataka kuja kutuangia.
ulijuaje kama mimi mchawi na wewe pia mchawi?
Utamchukua mimi sikijui na kiona gora kwanza mwanao malaya kishenzi yani.
Nakwambia atakaa hapa hapa.
Taratibu mama.
Hapa hapa.
Mama taratibu.
Taratibu kitu gani? Taratibu kitu gani?
Huu muji wangu si muji wako.
Pamoja na hayo lakini huyu atakaa hapa.
Uje mahali kwa adabu. Uje kwa heshima, we mtu mzima.
Atakaa hapa hapa. Lazima huyu azalie hapa.
Ah, eti Lamsani unamtambua huyu?
Ndio.
Ah, mimi sikijui hicho kwanza kimalaya kishenzi yani mama kwa
Mama na mimba yake.
Oh, leo ndio malaya.
Mama.
Ulivyokuwa unamtaka kujua kama malaya.
Mama tafadhali, mama.
Hakuna cha tafadhali.
Tafadhali.
Tafadhali kitu gani?
Ujue pa kuipeleka mimba ya mtoto wako si kwa mtoto wangu.
Ndo hapa, ndo hapa.
Kwanza huyu hajakuwa bado kumpa mtu mimba huyu.
La!
Nashangaa.
Ana udogo gani huyu mwanao?
Amefikia kumpa mtu mimba?
Ndo kishampa mimba.
Au munaona pa kupeleka hakuna, mkasema ngoja twende kwa Binyasanga tumpeleke mimba hii.
Amepita nyumba ngapi huko?
Hey, mama, tafadhali.
Amekuja hapa.
Njia uliyojia naomba uende.
Hakuna. Huyu atakaa hapa hapa.
Taratibu.
Huko kote amepita kuonyesha, amekuja kuonyesha hapa. Hapa ndio alipopata mimba.
Sikiliza, hivi mama wewe unanitambui nitambui?
We nani?
Unanitambui nitambui?
We nani?
Subiri.
Nyie mtaondoka ama mtaondoka? Nasema mnamjua mama, mnamjua.
Atuondoke.
Leo mtaondoka. Hiki kwanza kimalaya kishenzi
Atuondoki.
Wewe nyumba yako ndo mwanangu wako.
kimetoka mna yako babako mtaondoka.
Subiri mwanangu, subiri.
Ah, sasa mwana.
Subiri.
Atuogopi. Mimi siogopi wa mko wako. Siogopi wa mko wako.
Auogope.
Na huyu atakaa hapa hapa na atazalia hapa hapa.
Sasa mama subiri. Mimi ndo dawa ya sasa nataka nikuonesha nikasema kama mimi mdudu. Ulimwengu mzima utajua kama mimi mdudu.
Haya, na mimi nitakuonyesha kama mimi ndio jabari.
Nisubirini.
Kama wewe mdudu, mimi jabari.
Nataka sasa nifanye mwanamke kasi.
Haya, hawa! Nakwambia kama nimekuchafua, ukanidiriti, ukinisave unaniogopa. Ha, mama kanitangaze. Tena mtafuti wa kumpelekea mimba ya mwanao, umtafuti. Si mimi. Mimi mtu mwingine sana. Tena futa kabisa namba ya simu katika nani yako.
Wataka kutuletea balaa hapa.
Mpumbavu sana yule mama unajua. Unajua watu wakiona hamna sehemu ya kupeleka mimba, wanaona pale kwa Binyasanga matembele mengi, nani visamvu vingi, mtoto wetu atajaza damu. Hakai mtu hapa, hakai mtu.
Tuondoke mama.
Mimi nasema.
Na mama akija tena nitamteketeza mtu. Watanijua kama mimi mshenzi.
Yaani huyu kijana ameamua kunitokea mimi na kushoka.
Mama ndalangu imekata.
Atanijua mimi nani? Haya, twende. Ngoja. Yaani yule mtoto yule lazima nimkomeshe. Hawezi? Sawa, hawezi kutokea mimi na shoka. Anatokea na shoka yule. Wewe mwache.
Mama, tusiondoke kwanza nyumbani tujadili kuhusu baba.
Kuhusu babako usijali.
Na hiyo mimba mimi nitaitoa mwanangu. Na bila babako kujua. Alafu tutajua sisi tufanye nini. Tuondoke.
Aha liko bajangu da uganga jo liko bajangu nolonda liko bajangu ja uganga jo liko bajangwe. Aha liko bajangu da uganga jo liko bajangwe. Ayo liko bajangu ja uganga jo liko bajangwe. Ahe liko bajangu da uganga liko bajangwe. Ayo liko bajangu ja uganga liko bajangwe. Aha liko bajangwe. Aha liko bajangwe. Aha liko bajangu da uganga jo liko bajangwe. Allah. Yeah, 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 yeah. Kolonda pepo kumgima, kolonda pepo, kolonda pepo kwa mgima, yeah, yeah, kolonda pepo kwa mgima, kolonda pepo, aha, kolonda pepo kwa mgima, yeah, yeah, kolonda pepo kwa mgima, kolonda pepo. Kaa hapa na wewe kaa huku. Ah. Nimeona kila kitu. Binti yako amepewa mimba.
Tawile mganga.
Na
Tawile.
mimi ndo mganga Shuza, mwana nduhumulo wa Disaula. Najua kila kitu kinachotokea. Mtu anapoania tu kuja hapa kwangu kabla hajakanyaga udongo huu, mizimu inakuwa ya taarifa. Tanunironge na mizimu, tanunironge, tanunironge na mizimu, yeah, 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 tanunironge na mizimu, tanunironge, ah, tanunironge na mizimu, yeah, yeah, yeah. Na mlipokwenda akawakataa kabisa, tena amewatimua.
Kweli kabisa. Kweli mganga.
Sawa sawa. Unataka tumfanye nini?
Yaani mganga, fanya lolote unaloliweza wewe. Na mimi nataka nimkomoe yule kijana.
Nifanye lolote eh?
Ndiyo.
Utaweza?
Naweza.
Utaweza? Na wewe binti, utaweza?
Naweza mganga.
Mimi sitomua. Sitomua. Ila nitafanya kitu kila mmoja atajua. Kila mmoja atajua. Jiwa manga, jiwa manga, ayo jiwa manga, jiwa manga, Mimi nitampoteza. Mimi nitampoteza kabisa.
Ah, sawa.
Atatoweka katika eneo hili. Atatoweka.
Ah, kabisa.
Mimi nataka nimpoteze kabisa.
Sawa sawa mganga.
Nimpoteze kabisa. Ya. Nendeni. Jibu litakuja baada ya siku mbili.
Sawa.
Nankulu nene, aya nkulu nene, nankulu nene, aya nkulu nene, nankulu nene, aya nkulu nene.
Nini?
Wanawake sasa hivi wameshafanya ni pesa ile ndio leseni ya kuendesha mapenzi.
Mimi sikutegemea hata mara moja kama wewe ungekuwa na mawazo kama haya.
Chizi alokuloga wewe na yeye kalogwa.
Shwaini kabisa.
Mwanamke akikupenda sehemu yote ile anakaa.
Hakuna kitu kizuri kwa wazazi kama heshima. Hamna kitu wakati unataka kunivunjia ukuta wangu hapa. Maneno ya mkubwa akishazungumza hayakauki kama mate. Sina haja kama yako.
Niache!
Ah, nimewasamehe.
Ndiyo ndugu yangu.
Fresh niambie.
Poa.
Ah, bwana umechelewa wewe.
Ah. Leo unajisikia vibaya kishenzi.
Pole.
Poa, kina Nelson wameenda wapi?
Nelson kaondoka na fundi wake. Yule mjenzi, afu Tibalo kaenda Kariakoo.
Ah.
Niko peke yangu.
Poa mwanangu. Leo nimekuta hali ya hewa kwangu imebadilika fast tu, nimepata mabadiliko yani. Kaona bora nije hivyo hivyo tu mwanangu, kijiweni nigange gange tu chochote ninachopata nini. Poa, niende nikapumzike hata nyumbani.
Basi poa. Hapa ndo nilikuwa namalizia malizia ile.
Kama vipi hata nikusaidie?
Uko fresh?
Uko fresh?
Poa. Malizia malizia hapo nini tumkabidhi gari lake, si unajua?
Na mama baba.
Wewe malizia malizia tu hapo.
Poa mwanangu, hamna noma.
Bwana, hapa Kaka, vipi tayari? Fresh. Tayari brother, shamaliza kila kitu.
Mama kama kimependeza. Hela yenu hii hapa. Na ile ya jana nimeunganisha pamoja.
Mpe. Ana jana. Asante sana. Ah, bwana. Ile gari ilikuwa chafu. Shughuli.
Sasa ndugu yangu, kama nilivyokuambia, nimeamua tu kuja ofisini ili nigange gange nipate chochote ili mradi nirudi zangu nyumbani.
Oya. Hiyo.
Sasa kama vipi nini katika 15 tuwapata, kama vipi mwanangu zuia 5,000 mimi nichukue shilingi 10,000, kama vipi niende nikacheki afya.
Kivipi sana Ramsani? Sijaelewa.
Sasa mimi sishakwambia ndugu yako kama mimi ni mgonjwa.
Haijalishi ugonjwa wako Ramsani. Na isitoshe ile gari umekuta nishaliosha ndugu yangu umemalizia.
Kwa mwanangu umemaindi uongo.
Ah, mimi sikuelewi bwana. Mimi ninachotaka bwana sawa kwa sawa hapa. Weka hela hapa.
Kwa hiyo unathamini hela kuliko utu, si ndio?
Ah, sio utu ndugu yangu wewe, ongeza hela hapa bwana.
Sasa mimi sikupi na chochote nifanye.
Ramsani, naomba hela yangu.
Sikugei. Mimi sishakwambia mgonjwa.
Sasa ugonjwa si wako, wangu ugonjwa. Mimi naomba hela yangu Ramsani.
Wewe unataka sisi tusisaidiane au? Basi fanya chochote.
Ramsani.
Fanya chochote unachoweza.
Ramsani.
Wewe unifanye chochote.
Ramsani.
Nenda huko.
Huwezi kula jasho la mwanaume mwenzako.
Mimi sishakwambia kama mimi naumwa.
Okay, poa, fine. Tumeamua kuchukua hela hiyo, basi chukua na hii.
Lione. Wewe chizi nini wewe? Nenda zako huko kenge nini wewe? Ona sasa hela.
Mama, shikamoo.
Oh. Marahaba, habari ya nyumbani?
Sawa, bora nilivyokukuta mama.
Nilikuwa nataka kutoka.
Mama, tena ulichokifanya Ramsani mimi sijakipenda.
Ramsani.
Yaani kanifanyia fitna sana mama.
Fitina gani amekufanyia?
Mama, kuna gari limekuja, nikaliosha mimi na yeye.
Sawa sawa.
Bosi akatoa shilingi 15,000. Na kila mtu apate shilingi 7,500, 7,500.
Sawa.
Lakini cha ajabu, Ramsani kanipa shilingi 5,000, yeye kangania shilingi 10,000. Namwambia aniongezea, anakataa, anaanza kutoa maneno ya ajabu. Tumegombana sana huko mama. Mimi nikaamua kususa ile pesa nije kwako nikutaarifu hizi nani mambo aliyofanya Ramsani.
Yaani hela yote mliofanyia kazi umemwachia Ramsani.
Kang'ang'ania, nifanyeje sasa?
Lakini kwa nini Ramsani alikuwa mtata namna hiyo? Wewe si rafiki yake wewe?
Mimi hata sijui mama, sijui kwa nini yani.
Huyu Ramsani mimi ananikaangia mbuyu. Anakaanga mbuyu awachie wenye meno watafune. Sababu mimi na mama mtani ni marafiki namna hii. Shida itokee kwa mama mtani, mimi nikimbilie. Shida itokee kwangu, mwenzangu akimbilie. Sasa nyinyi watoto mnataka kutukoroga nyinyi. Mharibu urafiki wetu.
Mama, tatizo sio mimi, tatizo Ramsani, na ndio maana nikaja kukwambia mama. Mimi Ramsani mimi mama nataka pesa yangu tu, sitaki kingine chochote.
Mimi nasema hivi, kwa sababu wewe mwanangu umechukua ustaarabu, wakuja mpaka hapa kunishtakia. Ramsani mimi anishindi, mtoto wangu nimemtoa kwa tumbo langu hili. Nitahakikisha mpaka hela yako wewe unapata.
Sawa mama, nimekuelewa.
Mimi nilikuwa natoka saa hizi nakwenda Ruhanga nikawaone wajukuu zangu wale wawili wale. Kwa Bimngoni yule kule Ruhanga. Nusura na nusura, hati muda mrefu nimewaacha sijaenda kuwaona.
Sawa mama, lakini mwambie wote tumetumia damu. Mimi sijatumia maji mama.
Usifikiri mwanangu hata mimi nafurahi, hata mimi sifurahii ya kudhulumu wewe mwanangu.
Haya mama.
Uwe na amani.
Kwa hiyo.
Nisikie baba.
Haya.
Mungu atakubariki baba.
Haya asante.
Haya.
Mama. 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 Za kushinda.
Mama yako nani?
Kuna tatizo?
Mama yako nani?
Vipi bwana?
Simame manake wewe. Hivi Ramsani mwanangu, una nini wewe? Dhulumati mkubwa wewe. Eh?
Mama, nimemdhulumu nani?
Wewe unajua umefanya kazi na nani leo?
Kwa mtani kanyanyua viguu vyake nende kuja kuomba maneno haya.
Ina maana wewe ungekuwa unafanya kazi na mtani, mtani akufanyia unavyofanya wewe ungelizika.
Mama, unajua mtani mimi ananitafuta. Sikiza nikwambie. Leo tumepata kazi pale ya kuosha gari.
Sawa.
Nimepata shilingi 15,000. Nikamwambiaje? Chukua 5,000 ili mradi mimi nichukue 10,000 niende hospitali. Hataki kasusa. Sasa mimi nifanyeje?
Lakini mwanangu kila kitu simaliziani. Kama mwezi wa kulizika ungempa hela yake. Kwa nini?
Mama, bora umezidi kumdekeza.
Ramsani, Ramsani. Haya, nenda na kiburi chako hicho. Nakwambia hapa leo usirudi hapa. Mpaka nihakikishe mwenzio umempa hela yake. Ungeona hela nzuri ungefanya kazi peke yako. Unafanya kazi na mwenzako unamdhulumu. Unatamani hela kuliko kazi.
Dai kishikaji kisnitch kishenzi yani kichwa kutabu mpaka na kumwambia mambo ya kijani mimi mkubwa nini?
Kwa hiyo nini hujui ulichokifanya?
Kitu gani chofanya?
Naomba pesa zangu.
Pesa gani unadai?
Ramsa, naomba pesa zangu.
Wewe bwaga, pesa gani unadai?
Nani bwege Ramsa?
Wewe kenga nini?
Uko nyumbani najua.
Wewe una chochote mimi?
Unasemaje?
Una chochote?
Wewe unasema Ramsa unasemaje?
Una chochote mimi? Wewe unasemaje?
Wewe nani kenge Ramsa?
Wewe nitakuharibia
Nani kenge? Nani? Ramsa, takuumiza Ramsa.
Wewe unaumizi mimi.
Wewe unasemaje?
Sasa sikiliza. Mimi nataka nikupige ngumi za kila aina.
Ramsa, Ramsa. Ah! Ah!
Mtani. Mtani. Baba! Mtani! Mtani umefanyaje? Baba! Baba! Mtani umefanyaje mdogo wangu? Mtani baba! Baba! Baba!
Pisa kwanza. Mtani! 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 Mke wangu! Mama Mtani! Mama Mtani! Mama Mtani! Majirani!
Baba, kuna nini? Kuna nini baba? Eh? Kuna nini? Eh? Kuna nini baba?
Mwanangu jamani! Mwanangu!
Vipi vipi vipi?
Mwangalie. Mwangalie.
Umefanyaje kijana? Mzee vipi kijana?
Mzee vipi? Vipi baba? Jamani!
Kijana amefanyaje mzee?
Jamani!
Eh? Amefanyaje kijana? Nini kimetokea? Nini kimetokea kwani? Eh? Mzee acha acha. Tulia kwanza.
Mzee nyamaza kwanza, tuambie kuna nini? Mzee tuambie kuna nini mzee?
Tulia mzee wangu.
Sasa wewe unalia si majirani tufanye nini?
Wewe mwanaume mzee.
Eh?
Wewe mwanaume mzee.
Jamani.
Hebu tulia. Mzee, nani alifanya hivi? Tujue nini amefanya. Nani amefanya?
Kwani mzee msisitiko kafanyaje?
Tujue. Eh. Mtani. Nani amekupiga? Mtani, nani amekupiga? Eh? Mtani, hebu sema nani amekupiga? Mzee. Mzee, hebu ngoja kwanza tujue nani amefanya hivi.
Mke wangu! Mama Mtani! Mwanangu mama! Mwanangu mama! Mwanangu mama!
Tulia, usilie mpaka tujue nini kimempata. Umesikia mzee wangu? Ngoja kwanza mpaka tujue nini kimempata. Usilie mzee, mwanaume wewe. Mzee, mwanaume mzee. Eh.
Jamani mapenzi yananitatiza eh. Jamani mapenzi yananitatiza.
Samira. Samira. Hapana chezea mwanamke kuosha vyombo.
Ndo maana yake. Karibu.
Asante.
Njoo kae hapa basi. Maana hata kuinuka kutafutia kitu na una shida mwanzo.
Kashda.
Vipi tena?
Poa.
Niambie.
Mwenzangu, nilivyomkuta Ramsan.
Wewe. Wewe vipi? Wewe. Wewe unachukua vitu. Wewe. Unachukua ndizi. Njoo, njoo. Wewe. Naomba ni. Naomba ni. Naomba.
Huyu ni nini kaka mwache?
Naomba. Naomba.
Utakuwa mwache huyu ni nini? Kaka mwache. Kaka mwache.
Nia.
Kaka mwache hapa.
Anachukua ndizi sema msaada.
Hapana.
Hapa sema msaada.
Subiri.
Naomba ni.
Hiyo ndizi kwani shilingi ngapi?
Naomba ni.
Hiyo kaka hiyo ndizi kwani shilingi ngapi?
Naomba ni.
Hiyo ndizi kwani shilingi ngapi hiyo ndizi?
Naomba ni.
Niambie ndizi shilingi ngapi? Niambie ndizi shilingi ngapi?
200.
Kwa 200 ndio mpige yule chizi.
Wewe. Wewe.
Yule chizi utapata kesi wewe.
Kiza nikwambie dada, usitaki kunichanganya. Nipe langu.
Niambie tu yule chizi ana sheria.
Ndio. Ana sheria si yale kwenye sheria sasa. Watu wote wangekuwa wanakuja hapa na kula bure, mimi hapa ningemuuzia nani sasa? Ningepata wapi hela ya kwenda kuchukua kwa hizo bidhaa? Ah.
Maskini Ramsa.
Ah, achana nayo.
Haya bwana.
Vipi tulivyosema jana kule tunaenda?
Ah, wewe. Jana nimekaa nimekusubiri, ahadi zako zenyewe zinakuwaga ndo hivyo. Kwa hiyo mimi nimeshagairi sendi tena.
Sasa unajua lakini jana mimi nilikuwa
Nini? Si useme.
Shoga, leo maji yameenda mbali kweli, yani watu wametoka sana asubuhi. Lakini shoga yangu, je, mbona nikuulize swali? Kwani wewe yule Lisa unamuelewa elewa? Mimi mwenzako hata simuelewi. Mambo yake anayafanya hata simuelewi.
Wewe unazungumzia habari za Lisa. Huyo Lisa achana naye, ananikera mimi yule dada.
Fanyeje shoga yangu?
Unajua simpendi.
Umpendi? Wewe utakuwa na yako bwana.
Sio na yangu.
Ehe.
Hivi unaelewa kuwa yule dada yeye na mamake ni wanga?
Wanga?
Ha! Sasa nikupe mchele rafiki yangu. Tunamjua Ramsani?
Namjua.
Ha, sasa rafiki yangu, huyo kaka huwezi amini kawa chizi.
Kisa?
Kisa si huyo dada yule.
Dada nani? Lisa.
Huyo huyo unamjua, ndio maana nakwambia huyo dada mimi namchukia tena na wasiwasi.
Kamfanyaje?
Inawezekana yeye na mama yake ni wanga.
Wanga? Wewe umejuaje?
Hivi, si unakumbuka yule dada alikuwa na mimba?
Nani?
Huyo Lisa si alikuwa na mimba?
Eh, ndio.
Sasa ninavyosikia shoga yangu ile mimba, mama yake yule ni mshirikina. Kachokonoa anavyojua yeye. Sikamtoa mwanae mimba.
We.
Yule mama mimi simpendi. Yule mama mwanga.
Hey, mwenzako nifuata sijui.
Yule mama hafai rafiki yangu. Na siku zote waga nakwambia, usio unapita kwenye ile nyumba, lakini shoga yangu unielewi. Sasa ipo siku akija kukutoa wewe ndio utaelewa.
Ah, shoga yangu kama hapa umtitisie. Atachezeni nyie wenyewe mnazoea kuchezeka.
Ha, unasemaje shoga yangu? Hapa kwangu mimi agusi, nimeaga kwetu.
Unavyojiamini kama una dawa vile.
Sasa naanzaje kutokujiamini shoga yangu? Najiamini, nimekamilika kila idara, unanionaje? Ha.
Haya bwana.
Tena nakwambiaje, atawachezea nyie tu, mimi kwangu agusi. Hem, nipe ingata mimi nichote maji.
Kwa hiyo sasa yule kaka yuko wapi siku hizi?
Endelea. Na yeye mwenye mdomo mrefu kama kunguru. Nimewasikia tangia anatokea kule. Ehe, mamangu mchawi anaroga na mamako.
Aha! Mdomo mrefu juu kama unanipa cheo.
Nakwambia hivi, tena mnikome, mnasikia? Nyie mnaoshindwa kufanya kazi zikawakalisha matako yenu nyumbani kwenu.
Kwanza kusema wewe.
Eti oh, mchawi, mchawi anaoga na mama yenu.
We kwani uongo?
Anaoga na mama yenu. Uongo huo tumesaidiana kuroga.
Uongo. We!
Tumesaidiana kuroga. Tena wewe, tena unyamaze. Wewe unyamaze.
Ninyamaze nini?
Wewe ndio mbea mtaa.
Ninyamaze nini? Wewe mchawi mkubwa wewe.
Wewe ndio nakwambia unashinda kufanya kazi.
Tena nimesemaje?
Na mama yako. Wewe tena wewe
Tabia yako uache, tabia yako uache.
wewe
Ila ona kwanza, ila unataa aibu mwanamke.
Wewe unanimwagia maji wewe.
Kwenda zako huko.
Wewe mwanamke wewe. Wewe.
nakwambia mimi sikubali.
Wewe.
Kubali. Yaani niambie. Nakwambia mtanikoma. Nakwambia wewe ndio unagombea.
Achana na bwana.
Achana nao nini? Achana nao nini?
Peke yako mwaga maji.
Nakwambia hivi Peti.
Peke yako, peke yako. Kausha bwana.
Nitakomesha.
Nyinyi wanawake nyinyi na watafutani mtaani.
Nitakomesha.
Wajinga nyinyi.
Nitakomesha. Nitakomesha.
Sura kama nakufa kesho. Twende.
Nitakomesha nakwambia.
Njoo babu chuma yako ndoke mwenye shamba maji hapo unajua mimi.
Hawezi kunizaishia mamangu hivi hivi. Hii nakwambia nitakomesha. Hata wame mtao.
Mimi nitaacha kunywa wakati hela ninayo kwa saa 24. Wewe kama hujui hii dola ni bei gani, dola hii bei gani? Mimi nakulewa masaa 24. Na uhakika wa maisha yangu kwanza, au mimi ndo nakuja bana. Wewe baba yenu bila kukumbukena na kulewa pombe. Watu mimi naweza mateka.
Ah, Mr. Weka.
Ala, nani YSB?
Vipi ndugu yangu?
Niambie kaka.
Ah, safi.
Namuona kimya.
Ah, nilisafiri ndugu yangu. Yeah.
Naona umetokelezea.
Ah, kawaida yangu ndugu yangu.
Nipe kaifa.
Ah, hali mbaya ndugu yangu.
Naam. Sasa.
Nimekuta nyumbani hali mbaya kabisa, yani hakuna hata kitu chochote. Hakuna unga, hakuna mchele. Vyote Yaani na hapo mfukoni ukiangalia nina shilingi 2000. Sasa nimeona bora nikija kwa Mr. Yeka, na imani atanisaidia.
Kwa hivi ndugu yangu nakupa.
Sawa, hilo nalijua ndugu yangu.
Kaka, bwana chonde chonde, tafadhali ndugu yangu, tangu asubuhi sijaingiza mteja wa aina yoyote. Ndio kwanza wewe nakukopesha, ila naomba deni langu ikifika jioni ya leo tu uniletee.
Usijali ndugu yangu.
Haina shida. Tafadhali kaka. Maisha magumu kwa kila mtu.
Sasa hivi wema kabisa.
Msaida kaka. Wema.
Ah, bwana.
Karibu bwana.
Ah. Kuna nataka maji hapa.
Shilingi ngapi mkatufu?
Uona bei gani bei gani?
Na 700 na 500. Bei gani?
Ndio lita moja.
Ah, karibu tena.
Asante bwana.
Yeah.
Ah, unajua mimi mgeni hapa. Nimehamia kwa huyu mama Kibonge hapa. Ila kuna taarifa zinanisikitisha kidogo.
Ndio.
Sikia huku bwana watu wanauana sana. Sasa hivi swala limeniogopesha sana. Au kuna habari gani?
Ah, kiukweli kaka, matukio yalikuwepo ila ilitokea mara moja na kipindi cha nyuma. Na kijana mmoja anaitwa Ramsa, huyo ndo alofanya matukio hayo, alimuua rafiki yake, lakini baada ya kufanya tatizo ndugu yangu, yule jamaa akakimbia. Aliporudi ghafla akawa chini, unaona bwana. Ila sasa ndugu zake wakajaribu kumpeleka hospitali, lakini kule vile vile napo ikawa bado hajasaidia kitu, akatoroka.
Kwa hiyo kumbe ni kijana wa hapa hapa.
Ni hapa hapa.
Ah, sio ndo habari zimenitisha sana.
Ndio.
Sawa, haina shida bwana.
Haya, karibu tena kaka.
Ah, sijali. Na hizo tishu hapo bwana.
500 500.
Poa, baadaye.
Haya, nashukuru.
Ah.
Halo mkuu, ndo nipo eneo la tukio sasa hivi, lakini ni chizi huyu mtu, na mimi pia bado naendelea kumfuatilia ili nijue. Hata mimi sina hakika kama ni chizi, bado naendelea kumfuatilia mkuu. Samahani mkuu, hebu ngoja kidogo.
Ni chizi kweli au anajifanyisha tu? Lakini mbona anakula uchafu au ana act tu? Ngoja mpaka nijue mwisho wake.
Shoga yangu huyo Lisa bora hata aje. Maana hapa nilipo, yaani hata sijielewi kabisa. Okay, inauma. We acha. Yaani inauma.
Nyongeza hapo. Angalia, mmekasirika. Hasa huyu kukasirika huyu.
Kwani wewe hujui huyu?
Ehe, niambieni shoga zangu.
Nikwambie nini ndugu yangu? Hapa tulikuwa tunakusubiri wewe ili tujue jinsi ya kumsaidia Lamsani na si vinginevyo.
Mimi kwa saizi sina msaada wote kuhusu Lamsani. Kwa sababu kanitia ujauzito, tumeenda mimi na mama katukimbiza, mama kama kufanya hivyo.
Jamani, makelele hatutusaidie kitu chochote. Hapa cha kufanya tujue kwamba Lamsani tutamsaidia vipi ili awe kwenye hali ya kawaida.
Siwezi kufanya chochote. Mama yangu akijua.
Sio mama akijua. Wewe kwa mganga si unapajua? Hapa cha msingi tujadiliane. Ni lini na ni saa ngapi kwenda huko?
Sikilizeni basi. Kesho mama atakuwa hayupo. Kwa hiyo tufanye mchakato tuende kesho. Ila mama asijue. Mamangu sina mjua nyie.
Unajua sana.
Hey. Haya bwana, ngoja niende nyumbani.
So ngoja uende, utupromise saa ngapi tunaenda, maana wewe ndio akutuambia kama mama yupo au hayupo.
Nitawapigia simu. Hapo.
Hiyo sio tatizo. Si Lamsani yule?
Ndio yeye maskini.
Yaani mpaka miguu yote imekuwa meusi.
Mimi ndo nimejichokea hapa kama sina.
Sema ndio hivyo mambo haya ya kujitolea.
Yaani
Lakini yangekuwa nini mtu mwingine mimi nisingekuja.
Lisa kaleta balaa.
Hapo tu kwenye moto tunakuwa tushafika.
Jamani, hapa hakuna lawama. Kwa kuwa tumeamua kulifanya hili jambo wenyewe, tusilaumiane tu, tuvumiliane.
Tunafika wapi?
Vipi sisi ni sauti ya mganga? Sasa wewe unachotakiwa sasa hivi ni kupita mbele ukatuonyesha njia. Sisi sauti ya mganga tuijui.
Si ndio?
Twendeni basi.
Ndenga.
Samani, tunakuomba mara moja.
Sawa. Una shida gani?
Samahani, tumemleta Lisa.
Ana shida gani?
Mganga, tulikuwa tunaomba msaada wako. Tunaomba uturudishie mwenzetu katika hali ya kawaida Lamsani.
Lamsani.
Ndiyo.
Ndio.
Wewe Lisa, nilikuuliza wewe pamoja na mama yako na ulijibu vipi?
Ndiyo.
Sasa ule ulikuwa ni mkataba kati yenu nyinyi na mizimu ya kwetu Koleko.
Lakini mganga, tambua kwamba yule ni binadamu mwenzetu, anateseka, jaribu kumsaidia mganga.
Sina msaada wowote, maana kama nitawasaidia basi vichwa vyenu nyinyi nyote itakuwa ni mali ya mizimu yetu.
Habari ya uzima pasta?
Nzuri. Karibuni.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibuni.
Asante. Pasta, tulikuwa tunaomba msaada wako.
Ndio.
Tuna rafiki yetu anaumwa sana.
Kwa kuwa mmekimbilia katika makimbilio ya Mungu na Mungu atakwenda kuona nyinyi. Sasa huyu rafiki yenu yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. Kwa kuwa mtumainie Mungu, na Mungu huwa anamwangalia kwa jicho la huruma. Basi nendeni kamchukue. Mimi naendelea na ibada.
Asante.
Mwenyezi Mungu atangulie.
Dawa hiyo. Vipi hiyo? Nataka kuisha mafuta hiyo hiyo. Hiyo ne. Ona huyo je. Waone hii.
Nina hakika ndio hapa.
Ndio hapa ndio. Kwa hiyo wewe mtu anaweza akatoka hapa akakuelekeza sehemu wakati sio, si ndio? Wote sasa hata tumekwambia kwamba anashindaga hapa kwa sababu kuna siku sisi tulipita tukamuona hapa.
Mpaka ishachoka. Haina kuchoka mama. Hapa hamna kubishana jamani. Tungeni kwenda kumtafuta.
Ondokeni basi. Kampata wapi?
Wewe pata nini?
Tutakumpata wapi mbele kwa mbele huko?
Dada samani.
Mama, samani anti, kuna kaka mmoja, umemwona kaka mmoja chizi chizi hivi?
Ah, Lamsa.
Eh. Mwana kalekea hivi.
Basi twende.
Asante.
Mtaani anakamkake nani? Achana chaka wewe. Mimi najua ni wewe. Nikupe. Nikupe. Nataka kweli na wewe. Sikupi. Niko na yai huyu. Mfanyaje wote sikupi ya kidogo. Achana chaka. Nataka mimi najua nakujua wewe. Ndio yangu vizuri. Ule wote mkate. Mmoja kiwako. Sasa unataka kweli na kwa
Hebu ngoja ni kwanza. Ile kabla mtani ile. Alafu yuko na mkate. Na hisi mida hii sio busara iko hapo. Atakuwepo, yani atakuwa alikuwepo hapa.
Alafu inaonekana yuko mazingira haya haya, hata hajaenda mbali.
Eh, ndio hivyo.
Jamani, Lamsan shule kule.
Ndio yenyewe.
Tulia, tulia, tulia. Tulia Lamsan.
Kata kamba, kata kamba. Tulia. Tulia.
Haraka wewe.
Tulia. Wewe mleta zangu tulia hivyo. Taratibu taratibu. Funga kamba, funga, tulia.
Mtani, wananikamata!
Tulia wewe, tulia, tulia. Tulia, funga vizuri.
Wananikamata! Mtani!
Lamsan, tulia, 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 tulia.
Nani wananikamata? Wananikamata watu!
Tulia, tulia bwana wewe.
Nini sasa?
Nini? Mnyanyue, mnyanyue tuondoke, mnyanyue.
Nyie vipi?
Mnyanyue hebu.
Sema tulia.
Mimi nataka mimi chizi, mimi chizi. Tuondoke.
Jitu. Mko wangapi hapo kwanza? Hebu fika kwenye tukio hapa, njia panda songo songo hapa. Sogeza pale pikipiki. Paki hapo. Kama nilivyowaambia, eneo la tukio kanisani, wako kanisani sasa hivi. Tukifika pale ni kukamata na kupeleka kituoni. Sawa? Sawa, twende pamoja.
Mungu wetu, kama ulivyotupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na wala havita kudhuru, kwa uwezo wako Yesu Kristo Nazareti, ninaamini kwamba Baba, kijana huyu kuanzia sasa yu huru, yu huru kwa jina lako Yesu Kristo Nazareti, yu huru kuanzia sasa, maana Baba, jina lako lina uwezo, jina lako lina utukufu, jina lako lina mamlaka.
Sababu leo unaenda kumfungua huyu kijana Bwana. Siku ya kufunguliwa kwake imefika leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naachilia nguvu yako ya naachilia nguvu yako ya uponyaji.
Ninavunja kila aina nguvu ya kishetani, ninavunja
Mapepo yote, nguvu zote za giza, mipango yote ya giza, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, kila aina nguvu za giza ambazo zinamkamata huyu kijana, ninaziondoa, ninaziondoa, ninateka kuzimu, ninateka kuzimu kila aina nguvu za kichawi, kila aina nguvu za kila aina nguvu za ninaondoa, ninaondoa, ninavunja, vunja katika jina la Yesu Kristo.
Ninakuharibu na kuharibu shetani. Ninavunja mipango yote ya giza katika jina la Yesu. Ninavunja mipango yote, ninavunja mipango yote ya giza, nguvu zote za giza, mipango yote ya giza ninaharibu katika jina.
Ninaamini kwamba kila aina nguvu za kila ninavunja na kuziondoa. Ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kwamba Baba umemrejesha katika hali ya kawaida. Ninavunja, ninaharibu kila aina nguvu ambazo zinamzingira, kila aina nguvu ambazo zinamsumbua kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo.
Hauna mamlaka kuanzia leo, hauna mamlaka na
Ninaamini
Uwezo. Naamini Baba utaonyesha nguvu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini Baba wewe ndio muweza wa yote. Naamini Baba wewe ni Alfa na Omega, maana ulisema ulikuwepo, maana Baba wewe ni nipo ambaye nipo wakati wote. Unatambua hapo kosa gani?
Nashangaa mbona nipo hivi?
Na unatambua ulikuwa wapi?
Sielewi chochote, nashangaa nipo katika hali hii.
Mwenyezi Mungu anakupenda sana, na ndio maana siku hii ya leo upo mahali hapa. Mwenyezi Mungu anakuthamini kuliko kitu chochote kile. Hatimaye amekutoa katika janga kubwa ambalo lilikuwa limekulemea. Mfungueni.
Hapana. Pastor, sisi ni maafisa wa polisi, tumekuja hapa kwa ajili ya Lamson, ni mtuhumiwa anahusika na kifo cha Mtani.
Hapa mpo madhabahuni kwa Bwana. Natakiwa mtulie. Ongea.
Naomba mnisikilize jamani. Ni kweli rafiki yangu mtani nilimpiga na mche, lakini ndugu zangu sijakusudia kumuua. Naomba mnisamehe kwa hili. Naomba mnisamehe.
Mimi nafikiri kila mtu amesikia yale yaliyoambiwa. Sawa, hamna la zaidi.
Hapana kaka, usifanye hivyo. Ndio kwanza mwenzetu anapata ufahamu wa kujielewa. Naomba usifanye hivyo.
Sikiliza dada, usituingilie katika kazi, tupo kazini.
Hakuna mnifanyia hivyo jamani. Sasa vipi jamani?